Kwa kutumia takwimu za sensa ya mwaka 2022, asilimia 16 ya Watanzania pekee ndio ambao wanatumia nishati safi ya kupikia. Hali ilivyo sasa, watu bilioni 2.1 duniani hawana nishati safi ya kupikia. Zaidi ya watu milioni 3 duniani, milioni 3 duniani wanafariki kutokana na kutumia hizi nishati ambazo sio safi, nishati ambazo sio salama. Na vile vile kupitia mikakati yetu miwili ambayo nitafika mbele huko, mikakati yetu ya kutumia nishati safi ya kupikia, tulikubaliana kwamba tusitumie neno nishati chafu, tunasema nishati isiyo safi au nishati isiyo salama ya kupikia. Hatuhitaji nishati chafu. Na mimi naeleweka, hatutumii nishati chafu, tunasema nishati isiyo safi au isiyo salama kwa afya ya mwanadamu. Athari za matumizi ya nishati isiyo safi vile vile kwa Tanzania, athari za kiafya, watu 33,024 hufariki kila mwaka kutokana na matumizi ya nishati ambazo sio safi. Je, tuko tayari kuendelea kuwapoteza ndugu zetu? Kwa hiyo tubadilike mindset, tuache kutumia nishati ambazo si safi, bali tutumie nishati safi ambazo ni rafiki kwa afya zetu. Ukisikia nishati safi ya kupikia, elewa hivi, tunamaanisha kwamba ni pale ambapo nishati yenyewe ikitumika na teknolojia yake zikatumika kwa ufasaha na zikaongeza ufanisi mkubwa, ambapo ikapunguza kiasi cha moshi unaotoka na ile sumu ambayo iko mle. Kwa hiyo unakuwa na nishati na teknolojia yake, na lazima vyote viwili vikitumika kwa ufasaha vikupe ufanisi mkubwa wa kupunguza ule kiasi cha moshi na ile sumu ambayo ipo katika ule moshi. Hapo ndo tunakuwa tumesema kwamba hii ni nishati safi ya kupikia. Sijui mpaka hapo nimeeleweka.